Wakazi wa eneo la Chepareria, kaunti ya Pokot Magharibi, wamelalamikia vifo vinavyotokana na unywaji wa pombe ambayo ubora wake haujathibitishwa.
Na wanakijiji wanasema wamepoteza wapendwa wao kutokana na pombe hiyo na sasa wanaitaka idara ya polisi kufanya msako na kuwanasa wanaouza pombe hiyo.
Katika kijiji cha Tapoyo viungani mwa mji wa Chepareria, mjane Mama Regina Chepkaa alimpoteza mumewe kwa kile anachokiita ubugiaji wa pombe haramu. Na hapa anatuelekeza katika zizi la ng'ombe kama ilivyo ada ya jamii ya Wapokot. Mzee wa boma huzikwa zizini. Amesalia mpweke kwani mumewe alikuwa amemwahidi kuacha pombe, lakini siku hiyo haikufika.
Kama pombe angekuwa asije kuwa pande hii, hiyo bwanangu angekuwa. Niliambia ati uache pombe, akasema nitakunywa hii ya mwisho, alafu Jumapili ijayo nitaenda na wewe.
Hatua chache kutoka hapa tunampata Mama Teresa Lokichu ambaye ni miongoni mwa watu watano tuliowatembelea baada ya kuwapoteza wapendwa wao. Lokichu alimpoteza mwanawe.
Tulipoenda hospitali akaambiwa asiendelee kufanya nini, awache kukunywa pombe ndio aweze kupona. Sasa vile aliendelea kunywa pombe ndio hii sasa kifo ikakuja. Na si huyu peke yake, watu wengi wamepoteza watoto juu ya pombe. Na si pombe, watu wanasema kuna pombe haramu, pombe haramu hii yenye imekuja iko kwa chupa ndogo ndogo, funiko nyekundu, nyeusi, green.
Unapofika katika jaa la taka katikati ya mji wa Chepareria, unakutana na chupa nyingi zilizotupwa zikiashiria kuwa unywaji wa pombe hapa ni kama ibada.
Tena serikali nasikia kali kali. Kali kali sina ua. Kama sasa pombe naita kali kali, akienda mwili ya mwanadamu si nadhuru.
Na tunapotaka kufanya mahojiano na wenyeji, tunatatizwa na vijana waliokuwa wamebugia pombe.
Fungwe kabisa. Angalia mchana kama hii.
Wenyeji wakisisitiza kuwa sharti hatua zichukuliwe ili kukomesha maafa zaidi.
Watu wengi sana, zaidi ya watu 50 kwa Chepareria ndio wamepoteza maisha.
Lakini idara ya polisi inakanusha idadi hiyo. Kamanda wa polisi eneo la Kipkomo, Adano Abukula, anasema ni vigumu kuthibitisha idadi hiyo kwani si visa vyote ambavyo vinaripotiwa katika vituo vya polisi. Ndio baadhi ya wakazi wa mji wa Chepareria ambao wanasema kwamba japo ni haki ya wale ambao wanauza pombe kuendeleza biashara katika eneo hili, wanataka vyombo vya madola kuhakikisha kwamba inafanya msako ili kunasa pombe ambayo haijathibitishwa uhalali wake. Collins Shitiabai, runinga ya Citizen, eneo la Chepareria, kaunti ya Pokot Magharibi.